Na najutia kabisa kumsaidia kwa sababu mwisho wa siku, kwa mfano kama jana nimekuwa nikisoma comment watu wanavyoandika nini, wewe umemwonea na nini na nini, watu wanamtukana girlfriend wangu na nini, unanielewa?
Unajutia kabisa.
Sasa hawezi watu kumtukana kwa sababu ya kipawa changu mimi mwenyewe. Nikizungumzia hiyo ngoma labda hii ambayo nimefanya na Alikiba, ni wimbo wangu mimi, unanielewa? Kwa sababu sijamwandikia ngoma moja peke yake, nimemwandikia ngoma nyingi ambazo nyingine hazijaishaisha na nini. Sasa kuna siku nilikuwa naye nikamwambia, kuna ngoma moja kali nimetengeneza mapenzi. Naona kama ukiimba Kiswahili vizuri inaweza ikakusaidia. Akaisikia ile ngoma. Sasa unajua yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye anaweza akasikia kitu kizuri pia asijue au asikipende au vipi. Lakini mimi naambia hii ngoma ni nzuri, hebu jaribu kuimba. Ni ya kwangu. Alijaribu kuimba. Mwisho wa siku yeye mwenyewe akawa, bwana mimi siwezi, unajua imekaa Kiswahili sana nini. Nikamwambia achana nao, nitakutafutia ngoma nyingine.
Kwa wewe mwenyewe aliikataa.
Yeye mwenyewe alikataa, alisema kwamba bwana hii ngoma mimi siwezi. Hata mimi pia nimekubali kwamba kweli hii ngoma hutoimba vizuri, hata watu wangu unajua wa karibu kwamba bwana hii ngoma, kwa sababu watu wanaikubali. Wanaipenda sana hiyo ngoma. Ngoma hajaitendea haki. Kwa hiyo mimi nikamwambia oh, sijali, nitakutafutia ngoma nyingine. Lakini ni ngoma yangu mimi, sio kwamba eti nilimuita nikamwambia njoo studio tutengeneze ngoma nikaanza kuandika, no, nilikuwa na ngoma zangu tayari, nikamwambia hebu hii ngoma unaweza kuimba.
Tukatengeneza.
Hebu jaribu kuimba. Na hata baadaye nikamwambia bwana hii ngoma hutaweza kuimba, achana nao, mimi nitakutafutia ngoma nyingine, na ngoma nyingine nimempa. Kwa hiyo ile nimefanya. Sasa kwa sababu yeye amekuwa tena, unajua yule ni kusema kweli she is so talented. Lakini sasa hivi yani amekuwa ni mtu wa kupenda kiki, trendi za kwenye mitandao ambazo hazina msingi wowote na haziwezi kumsaidia. Siko unanielewa? Kwa hiyo anaamini kwamba akiandika kwa Mange au akiandika wapi kwamba bana hivi na hivi, anavyo trend siku mbili tatu inamtengenezea kitu. Haimtengenezei chochote. Talent yake ni kubwa kuliko hata vitu anavyofanya vya kimiusho.